Naam, ni kituo cha watoto yatima katika eneo hili la Iwambi, ni jiji la Mbeya. Na hawa mbele yangu ni mashabiki wa timu za Yanga na Simba ambao wamekuja kufanya tendo la utu kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali kwa watoto wao yatima. Na siku zote tunaelezwa kwamba dini ya kweli ni kuwajali wajane pamoja na yatima. Na sasa nataka kuzungumza na baadhi ya mashabiki kutoka Mbalizi wamekuja katika eneo hili kwa ajili ya tendo hilo la kiutu. Tuungane nami, na mimi ni Gordon Kalulunga wa Nyikani Online TV.
Na kwa jina naitwa Ayas Yusufu, ni makamu mwenyekiti wa umoja huu wa Simba na Yanga kwa mji wetu wa Mbalizi Mbeya. Nafikiri ni umoja wa kwanza katika mji wetu, na lengo kubwa ilikuwa ni kutuleta kwa pamoja mashabiki wa Yanga na Simba tuutumie kama fursa, na umoja huu tunautengeneza unatusogeza kwa pamoja, tuishi kama ndugu, uweze kutusaidia katika shughuli mbalimbali. Lakini kwa siku ya leo sisi kama wana umoja wa Simba na Yanga Mbalizi tumeonelea ni vema tukaja tukaungana na baadhi ya ndugu zetu ambao huwa wanakwenda kusapoti baadhi ya maeneo ya wahitaji, na sisi tukaona ni vema tukaja kuwatembelea watoto wetu katika kituo hiki na kuweza kuwapatia chochote tulichojaliwa baada ya kuweza kukusanya nguvu zetu.
Karibu.
Asante ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Amani Donadi Mwambene kutoka Mbalizi, shabiki wa Yanga, sio lialia. Ni kwamba tuna umoja wa Simba na Yanga kuanzia mwaka jana 2022, 2023, karibia mwaka unaisha. Tumeona tuje tuone hawa ndugu zetu ambao wana ulemavu wa ngozi, hawajiwezi kwenye hiki kituo.
Furaha kuwakaribisha katika kituo chetu cha watoto wa Mungu na cha mkate wa pamoja. Karibuni sana wana wa Mungu. Hiki ni kituo ambacho kipo chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kituo hiki ni cha kanisa, lakini kituo hiki hakijabagua, hakijachagua, kinapokea watoto wa kutoka dini zote, madhehebu yote, alimradi tu wamekidhi vigezo vya kuwa watoto wa Mungu. Nikisema hivyo naelewa, si eti jamani? Yes, kwamba tukishajiridhisha kwamba huyu mtoto ni wa Mungu, kwa maana ya no no no, huyu anakuja hapa. Kwa hiyo watoto wako hapa, wanatoka sehemu mbalimbali na watafika mbele, watajitambulisha kwa majina na darasa lake, lakini na pia alitokea wapi kabla ya kuwepo kwenye kituo hiki cha watoto wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, mimi niwakaribishe, sikieni furaha kuwepo pamoja na sisi. Na kabla hawajafika watoto, mniruhusu niombe.
Kwa majina naitwa Suzana Rafael Sanga. Mimi ndiye niliyesimama kama mwenyekiti wa wahitaji na ndo niliyekuja mpaka hapa kukutana na viongozi wa hapa. Tunashukuru kwa kutupokea. Tunashukuru sana mchungaji wetu. Asanteni sana. Kama mtakachokiona kichache ndicho ambacho tumejichanga changa. Na pili, tulipigiwa simu kwamba kuna mtoto anahitaji cherehani, tumemnunulia. Ipo pale. Asanteni sana.
Ndio katibu wa umoja huu wa Yanga na Simba. Tumefurahi kuja hapa kuangalia watoto wetu. Hawa ni watoto wetu, lazima tuwajali, tuwapende, tuwaonyeshe upendo. Sisi kama Simba na Yanga tumeamua kuungana kuja kuwaona watoto wetu. Tunashukuru uongozi kwa kutukaribisha, tunawapenda sana. Asante.
Tumekuwa na kasumba ambayo tumeamua kujiwekea kwenda kuwasalimia wenzetu wenye uhitaji bila kujali wako katika mazingira aina gani, wao kwenye kituo au wako sehemu nyingine. Na umoja huu ulikwenda mbali zaidi kutoka katika hali ya uadui ambao unakuwepo mitaani, utulete kwa pamoja kama familia na uweze kutusaidia kwenye matatizo na shida zetu mbalimbali yanayotuzunguka. Hivyo kwa wakati huu, baada ya kutimiza mwaka wetu mmoja, tumeona ni vema tuanze kwa kituo hiki kama ishara ya umoja wetu na upendo wetu Kwa kuweza kuwashika mkono watoto wetu walio katika kituo hiki kwa kidogo tulichoweza kuja nacho. Niliyesimama hapa ni makamu mwenyekiti wa umoja huu, naitwa Ayasi Yusufu Alimasi. Lakini umoja huu una viongozi katika kada tofauti ndani ya umoja wetu.
Simba oye! Yanga safi! Safi. Kwa majina naitwa Tony Mwaki, ni mtunza hazina wa kikundi hichi cha Simba na Yanga na ni miongoni mwa waasisi wa kikundi hichi. Kama alivyokwisha kusema mwenyekiti, mwezi huu wa 8 kikundi chetu kinatimiza mwaka mmoja tangu tukianzisha. Kikundi chetu ni cha kusaidiana kwenye shida na raha, kwa maana ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Sasa kama alivyokwisha kusema mwenyekiti kwamba leo tulivyokuwa tunatimiza mwaka mmoja tuna kasherehe ketu kadogo. Kwa hiyo kwenye sehemu ya sherehe yetu tukaona tuje tuguse na watoto wengine ambao pia wanapenda kusherekea, lakini kuna mazingira yanawanyima fursa ya kusherekea. Lakini sisi tukasema kidogo kwenye sherehe yetu basi tuje tuungane na watoto zetu na wadogo zetu. Kwa siku ya leo tumekuja hapa kuwatembelea na kidogo au kichache tulichonacho wadogo zetu tunaomba mkipokee. Tumetoa kwa moyo mkunjufu, tumetoa kwa malengo ya kwamba najua hakitatosha, lakini kitawasukuma na ibaki kama kumbukumbu kwenye kikundi chetu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Paul Maganga Tito, ni mwanachama wa kikundi cha Simba na Yanga. Asante sana kwa kufika.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Timotheo Bahati Sisala Mkiambala. Nimeguswa kufika kwenye kituo hiki tukiwa kama umoja wa Yanga na Simba.
Watoto wazuri, hata makofi hamnayo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaykum. Kwa jina naitwa Bahati Mwaiswelo, ni mjumbe katika umoja huu.
Sadala Dickson. Nimefurahi sana kufika hapa kuwasalimia hawa watoto wenye uhitaji. Asante.
Kwa majina naitwa Israeli Joel Mwasuku, ni mwanachama wa umoja wa Simba na Yanga. Nimefarijika kuja kuwaona watoto wenye uhitaji. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Andrew Joseph Karinga, ni mwanachama wa umoja huu.
Kwa jina naitwa Ignace Moses Agustino, ni mwanachama wa umoja huu hapa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dairesi Ngonya, ni mwanachama wa kikundi cha Simba na Yanga.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elida Nyondo, ni mwanakikundi wa Simba na Yanga.
Jina naitwa Humphrey Michael Nyambo, ni mwanakikundi wa Simba na Yanga.
Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Credo Mbuya, ni mwamuzi wa mpira wa miguu Ligi Kuu Tanzania, pia ni mwanachama wa umoja huu.
Kupita jina la Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Gwanto Alfonsi, ni mpenzi wa chama hiki cha umoja.
Kwa majina naitwa Dennis Godwin Mwaipesa, ni mwana Yanga, niko na ndugu zangu Simba. Tumefurahi kuwa nanyi.
Kwa majina naitwa Rose Anderson Shitindi, ni mwanakikundi ni mwanachama hiki kikundi.
Siwe. Kwa jina naitwa Esther Ramet Shija, ni mwanachama wa kikundi.
Siwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni mjumbe wa Simba na Yanga, naitwa Furahi Zeri Mwamlambo. Na shukuru Mungu kwa kupitia viongozi wetu pia na kutupa akili zaidi sisi kuwatazama hawa watu, kwa sababu hata vitabu vya Biblia vinasema hamkunilisha, hamkunivisha, wala hamkunikumbuka katika matatizo yetu. Na sisi tumeona kupitia yale ya maneno ya Mungu tusije tukahukumiwa baadaye, ili kikundi chetu kiendelee kubarikiwa kila kuitwapo leo, na kwa kila mmoja mmoja pamoja na familia zao akabarikiwe. Amina.
Kwa majina naitwa Amani Mwambene, ni mwanakikundi wa hii familia ya Simba na Yanga. Asanteni.
Zawadi Merima ni mjumbe.
Pia tunaomba kuwashukuru wageni wetu kwa zawadi mlizotuletea pale mlipotoa, Mungu akawazidishie. Pia mkawe Na ushirikiano huu msiweze kutengana, na pia sadaka mliotoa kiwe chanzo cha mafanikio kwenu.
Kwa kuweza kuwafikisha mahali hapa wageni, wamefika mahali hapa mkono wako na nguvu zako, umeweza kuwafikisha mahali hapa, umeepusha na ajali barabarani, umeepusha na magonjwa mbalimbali. Bariki hata kazi wanazozifanya, kila sehemu wanapotembea mwagia damu yako. Ee Mungu, tunaomba rehema yako na nguvu zako, uweze kuwabariki kwa kila walichokitoa. Tunazikabidhi zawadi hizi mbele zako. Ee Mungu, uweze kuwafanikisha katika kazi zao. Ee Mungu, uweze kuwalinda hata wanakotembea, hata sehemu zozote wanazokanyaga. Tazama na wakati wa Mungu anapokwenda kutawanyika, uweze kuwafikisha salama huko wanakokwenda. Ee Baba, tunaomba rehema yako, uweze kuwabariki. Tunawakabidhi mikononi mwako, tunazikabidhi na hizi sadaka zako walizozitoa pale walipotoa vikazidi kuongezeka. Tunaomba Mungu uweze kuwapa rehema yako na nguvu zako, wasiweze kusozana wala wasiweze kugombana. Tunaomba rehema yako, wawe na umoja huu, waendelee kuwa na upendo huu. Ee Mungu uweze kuwalinda na kuwatunza katika damu yako, nikiomba na kushukuru. Amen.
Amina, amina. Yaani ni hapo tu nilikuwa nataka kugusa hapo.
Na mimi ni Gordon Kalulunga wa Nyikani Online TV.